Go baby, it's your birthday. Go shorty, it's your birthday. Go baby, it's your birthday.
It's the kids, baby.
Go shorty, it's your birthday.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday
to you. Birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday
to you. Birthday. Ayakata
Go shorty, it's your birthday. Go baby, it's your birthday. Go shorty, it's your birthday. Go baby, it's your birthday. Go shorty, it's your birthday. Go baby, it's your birthday. Go shorty, it's your birthday. Go baby, it's your birthday.
Birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Oh, ain't no party like birthday party, cause birthday party don't stop.
Ain't no party like birthday party, cause birthday party don't stop.
Ain't no party like African party, cause African party don't stop.
Ain't no party like African party, cause African party don't stop. Hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh.
Ayakata
Go shorty, it's your birthday. Go baby, it's your birthday. Go shorty, it's your birthday. Go baby, it's your birthday. Go shorty, it's your birthday. Go baby, it's your birthday. Go shorty, it's your birthday. Go baby, it's your birthday.
Hey, yo, Tron.
Oh my God, it's my birthday.
It's my birthday.
Oh my God, it's my birthday. Hey.
Happy, happy.
Happy birthday to me.
Happy, happy.
Happy birthday to me.
Happy, happy.
Oh my God, it's my birthday.
It's my birthday.
Oh my God, it's my birthday. Hey.
Happy, happy.
Happy birthday to me.
Happy, happy.
Happy birthday to me.
Happy, happy.
Siku nyingine ya furaha, I'm so happy, happy, happy. Happy, happy, happy. Mwaka mwingine nimevuka, I'm so happy, happy, happy. Happy, happy, happy. Asante mama, asante sana kwa kunizaa. Upendo wako moyoni mwangu utochuja. Siku kama leo ulimwaga chozi la furaha, mtoto wako damu yako nimekuja. Niko na marafiki, kuna zawadi, twacheza muziki, wanamwaga maji. Basi posti picha yangu, nilete na Nataka nini?
Tupe pombe.
Eh?
Tupe pombe.
Nini?
Tupe pombe tulewe.
Vipi, amtaki juisi?
Tupe pombe.
Maji vipi?
Tupe pombe.
Hata soda?
Tupe pombe tulewe.
Ah, sawa sawa. Kina dada mnataka nini na nyie? Eh? Ugali?
Hey, yo, Tron.
Uprise music, baby.
Feel like I got the recipe.
Kwanza na furaha nitaimba na kucheza na kucheza, washa mishumaa, weka keki juu ya meza, oh, ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa. Aki mwana mkwete aja na dumu la maji asije akakumwagia. Ana kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sinywagi pombe leo ntalewa, niwape shombe walochelewa, zikinipanda monde nitapepewa, pembe la ng'ombe au malewa, ila usifoge kusema asante baba na mama waliokukuza ukakuwa, nakupa na keki kwa wema, kulinde baba Maulana, tukuombea na dua. Ana kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki.
Oh, yeah. Naumiza kichwa ni zawadi gani nitakayokupea my love. Mimi nataka wewe ufurahi, yeah. Naumiza kichwa ni zawadi gani nitakayokupea my love. Mimi nataka leo ufurahi, ila uwezo wa gari sina, uwezo wa nyumba sina, uwezo wa magari sina, hata kibanda sina, ila kwa kuwa niko hai napumua, haki ya Mungu nitapambana ufurahi, ila kwa kuwa niko hai napumua, basi acha tukuimbie, oh, happy birthday, oh baby, nakupenda, oh na na na, no one like you. Oh, yeah. Naumiza kichwa ni zawadi gani nitakayokupea my love. Mimi nataka wewe ufurahi, yeah. Naumiza kichwa ni zawadi gani nitakayokupea my love. Mimi nataka leo ufurahi, ila uwezo wa gari sina, uwezo wa nyumba sina, uwezo wa magari sina, hata kibanda sina, ila kwa kuwa niko hai napumua, haki ya Mungu nitapambana ufurahi.
It's the kids, baby.
Oh, yeah. Ololufe mi, you know you always on my mind. I think about you every time. Yeah. Kwako sihemi, You know you always on my mind. I think about you every time. Kwako sihemi, yeah. Wendo usingizi, wendo wangu mliwaza, naziba na masikio, hakuna kunipumbaza. Yeah. Natamani, natamani masaa yangerudi, yangerudi nyuma. Mimi na wewe, baby, mimi na wewe tungejuana zamani. Oh, lo, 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 oh, lo, lo, femi. Oh, lo, lo, you know you always on my mind. I think about you every time. Kwako sihemi. Oh, lo, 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 oh, lo, lo, femi. Oh, lo, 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 lo. You know you always on my mind. I think about you every time. About you every time. Kwako sihemi. Oh, lo, lo, lo. Oh, lo, lo, eh. Kama nkikosa basi usinkimbie, nionye natosha. Ololuwe, Ololuwe, wendo para kwa moyo. I wanna kiss you. Ololo, I miss your love, love, love. Oh, what is this thing now, now, now? Umenipa nini? And I will love you. I will love you today, tomorrow, we happy, we sorrow. Today, tomorrow, we mwananchi, we kolo. Today, tomorrow, we block you, we follow. I will love you, love you. Ololufe mi, you know you always on my mind. I think about you every time. Every time, every time. Kwako sihemi. Olololu.
Ololufe mi. You know you always on my mind.
You know you always on my mind.
I think about you every time.
Every time, every time.
Kwako sihemi.
Oh, hii nyimbo nimeimba tuicheze.
Cheze nawe.
Baby, baby.
Cheze na wewe.
Me and you.
Cheze na wewe.
Wewe tu.
Cheze na wewe.
So baby cheza.
Cheze na wewe.
Oh.
Cheze na wewe tu.
Oh,
Cheze na wewe.
Asa bangala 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 bangata.
Cheze na wewe.
Balangata.
Cheze na wewe tu. Cheze na wewe.
Kurukutu.
Cheze na wewe.
Achachacha.
Cheze na wewe.
Achichichi.
Cheze na wewe tu. Cheze na.
Baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Tuna furaha tele kwa siku hii ya leo hapa Mzimle, kwa niaba ya Mfalme Kaimu pamoja na utawala wake wote wa Mzimle kusherehekea mazazi ya kuzaliwa kwa watoto hawa. Wa kwanza binti huyu mwenye mwaka mmoja, mtoto wa mwalimu aitwaye nani? Fatma Muhammad Ahmed. Na vile vile tutasherehekea kuzaliwa kwa mtoto wa pili aitwaye nani? Mariam Muhammad Sher. Sawa. Fatma Muhammad Ahmed Hassan leo hii ameingia mwaka mmoja baada ya kuzaliwa na mamake. Na Mariam Muhammad Sher ameingia miaka 8 baada ya kuzaliwa na mamake kwa ushirika wa baba mzazi aliye baba wa mtoto. Naam, tuna furaha ya kutosha Tuna furaha ya kutosha kwa niaba ya Mfalme Kaimu. Pengine hii itakuwa ni sehemu ya kujifuta tozi na huzuni zilizotupata siku za nyuma zilizopita. Tulipata msiba, tukazika mtoto wa miezi miwili wa mwalimu ambaye ni Zainab Muhammad Ahmed Hassan. Mungu amweke mahali pema peponi. Tulihuzunika, tukasikia uchungu, tukalia na vile vile tukaingia katika majonzi. Walillahi alhamdu, shukrani ya Mungu. Vile vile ameumba Mwenyezi Mungu mambo mawili. Mwenyezi Mungu ameumba huzuni na Mwenyezi Mungu ameumba furaha. Utaona hata katika mazazi ya kuzaliwa Mtume kuliingia furaha kubwa sana. Kulifurahikwa mpaka na ambao hawakujijua kuwa watakuja kuwa adui wa Mtume, lakini walifurahi sana. Abu Lahab ami yake Mtume alitoa nafasi au alijitukulia nafasi ya kwanza kuwa yeye ndiye atakayefanya nini? Atakayefanya gharama za kumlipia mnyonyeshaji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mshahara wake. Kwa hivyo utaona kuwa kulikuwa na furaha kubwa. Huyu huyu Abu Lahab ambaye baadaye atakuja kuwa adui mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ami yake, lakini kisha kabla ya hapo alikuwa na furaha ya kutosha kwa kuzaliwa huyu mtoto Muhammad, na akajitolea yeye kuwa atagharamika ili iweje, ili yule mtoto apate nini? Apate maziwa na amlipe mwenye kumnyonyesha maziwa, na mtoto yule apate kukua na apate malezi. Utaona hapa kulikuwa na furaha. Kwa hivyo ule uadui haukujulikana kuwa utakuja kuwa baadaye. Furaha huja, lakini pia Mungu ameumba huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika. Alihuzunika kwa kifo cha Bi Khadija na alihuzunika pia kwa kifo cha ami yake alikipenzi chake ambaye ni nani? Abi Talib, sio? Ukaitwa Amal Huzni, mwaka wa huzuni. Mtume alipata huzuni kubwa na Mtume akawa ni mwenye nini? Ni mwenye unyonge na vile vile mwenye kilio na kujiona mpweke. Sasa katika hii dunia haya mambo Mwenyezi Mungu aliyaumba. Kila jambo aliumbia zaujeni, yani pea mbili. Kuna huzuni, kuna furaha, kuna mume, kuna mke. Shaona, kuna leo, kuna kesho. Kila jambo Mwenyezi Mungu aliweka pea mbili. Sasa ikiwa siku za huzuni, ni vibaya mtu kuwa na furaha. Ni makosa wewe ukionekaniwa kuna huzuni wewe wafurahi, ni makosa makubwa sana. Na ni makosa makubwa vile vile kukiwa na furaha wewe ukawa na huzuni. Jambo lenye kufurahisha lazima ufurahi. Mwenyezi Mungu aliumba ni furaha, kwa hivyo na wewe lazima ufurahi. Isiwe tena watu wafurahi wewe wanyongeke, wahuzunika au walia. Ni makosa, ni makosa, kwa sababu ukifurahi waita furaha ije nyingi na zaidi. Ukihuzunika waleta huzuni nyingi ziye nyingi na zaidi. Sasa hakuna budi katika kuhuzunika na hakuna budi katika kufurahika. Ikiwa jambo ni furaha, kuna furaha, basi watu wafurahike, na ikiwa kuna huzuni, watu wahuzunike. Huu ni mfano bora wa siku ya leo, twafurahika baada ya kuwa tulikuwa kwenye kunini? Kuhuzunika. Tulipoteza kipenzi chetu, kitoto chetu. Wallahi ilikuwa ni sehemu ya kutuongezea sisi jamii katika utawala huu wa Mzimle. Hawa watoto wanaozaliwa Mzimle ni sehemu ya familia kubwa ya Mfalme Kaimu, na ni walezi watakaokuja kuilea na kuitumikia Mzimle. Sasa sisi hatuna budi kwa hilo kusema kuwa kinachozaliwa hapa Mzimle kina maana kubwa sana kwa siku za nyusoni. Siku za baadaye kuna maana kubwa. Hivyo twahusia wake wa mwalimu, wake zake mwalimu, wazae kwa wingi, kwa sababu jamii hii yahitaji kuja kujiweka iwe ni familia iliyokamilika na itakuwa na wastaarabu. Twawaombea pia dua watoto hawa kwa siku kama hii tukufu ya leo yenye furaha. Twawaombea watoto wa mwalimu wote wawe watoto wema, wasiwe watoto waovu. Watoto wema ni wale watoto ambao watakuja kuwapenda wazazi wao.
Watoto wa mwalimu watampenda baba yao mwalimu, watampenda mama aliyewazaa, na wataacha tabia mbovu, watashika tabia nzuri, watakuwa ni watoto ambao hawana sifa mbaya ya kuharibu jina la MZIMLE. Twawaombea Mungu watoto hawa, insha Allah Mungu awajaze waje wawe watoto watakaobeba jazi za baba zao na babu zao kama vile baba yao alivyofanya. Twawaombea wote kwa jumla walioko hapa hivi sasa, na twajua wengine hawako hapa, wako kwa mama zao na kwa nyanya zao, wote twawaombea. Twaomba dua hii pia. Kuna wenzetu ambao hawako hapa, vipenzi vyetu, wake wa mwalimu wengine, pamoja na waganga wengine wa Kaimu, pamoja na wageni wetu vipenzi vyetu wa Mfalme Kaimu, pia nao twawaombea Mungu kwa siku ya furaha kama hii. Mungu atie furaha kwenye nyoyo zao, Mungu atie furaha kwenye majumba yao, na Mungu atie furaha kwenye watoto wao, na Mungu vile vile atie furaha kwenye riziki zao, na Mwenyezi Mungu atie furaha vile vile katika maisha mpaka mwanzo waliotokea katika matumbo ya mama zao mpaka mwisho watakapoingia kwenye matumbo ya kaburi. Insha Allah, hii ni siku bora sana ya furaha. Kwa niaba ya Mfalme Kaimu, sisi twasema kuwa tuliokuwa hapa pamoja, kuwa twasema twawatakia happy birthday hawa watoto wote wawili, na twawapenda, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu awapende na Mfalme Kaimu awapende pia. Ikiwa furaha ya kuzaa ni tunda, mtoto ni tunda la baba na mama, tena tunda tamu lililoiva na tunda zuri. Ikiwa ni furaha, basi mtu kuzaa, watu wazae. Watu wazae, kwa sababu Mtume anasema fa inni ubahi bikumul umama yaumal qiyama, zaeni umati wangu. Tena akatoa wasia, usioe mwanamke ambaye hana sifa mbili. Mtume akasema tazawaju alwaluda alwaduda, oweni mwanamke mwenye kuzaa sana na mwenye kujua kujipendekeza kwa mume wake, yani mwenye kujua kumtendekeza mume. Lakini huyu mwenye kuzaa ndio alitusababishia sisi leo hii tuko hapa kwa jambo gani? Kwa birthday, siku ya kuzaliwa huyu mtoto. Sasa kama hakuzaliwa, tusingesherekea mazazi yake, tusingesherekea mazazi yake. Na hata ukiangalia kama huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa mtume wa Mungu hakuzaliwa, hakungekuwa na maulid, hakungekuwa na mambo ya kusherekea nini mazazi ya mtume. Yasherekewa kwa sababu anzaliwa. Hakuokotwa kwenye jana taka, wala hakuanguka juu ya mti wala mbinguni, wala pengine hakuzuka kibofu kikafura tu kikaonekana kinjitokeza. La, kulipitia nini? Daraja baada ya daraja, sio? La tarkabuna tabakan an tabak. Kuna stages za mtoto tangu ataingia mpaka atakuwa, mpaka atatoka, mpaka atainuka, mpaka atabaleghe, mpaka atakuwa sasa ameitwa mtu, na watu watajua kwa huyu tulimtoa wapi. Huyu anatoka kwenye tumbo la mama akapitia kwenye tupu ya mama na akakulia kwenye nini? Joto la mama, kisha baadaye akapata nini? Msaada wa baba. Baba naye akachukua nafasi ya kubeba gharama zote za kulea mtoto baada ya mama kumzaa na kabla ya kumzaa. Alhamdulillah, hizi steji zina fadhila, na leo hii ndio waona waambiwa watoto wawapende wazazi wao, waona waambiwa watoto wasiwadharau wazazi wao, na vile vile waambiwa watoto wawe watoto wazuri kwa wazee wao. Wakiwa watoto wazuri, hii ni faida kwetu. Hatuji hapa kuwa tunkuja kuna hizi makulati, kuna hizi tamtamu hizi jagala huku ni'ma al-abdu, sio? Leo mtu mja atafurahi hapa, kila mtu leo atafurahi. Ulimi utakula nini? Kitamu, utakula ile subili, sawa? Kitungu, utungu. Leo kama pia usubuhi uliudhika, pengine una homa, itatoka sasa hivi. Sasa ukishakula keki, kila kitu kitakuwa shwari, eh? Itakuwa nini? Shwari, eh? Na najua ulimi sasa watu wa nyuti, si ndio? Moyo wa tamani, au sio? Na vile vile tumbo la ngojea kubeba, au sio? Raha iliyoje! Lakini hatukujia makulati, tunjia jambo ambalo la lazima. Mwalijua jambo la lazima? Kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, nataka ulimwengu nisikie kwa kuna jambo la lazima.
Ndio lilotoweka hapa. Mwalijua jambo la lazima? Hamujui? Jambo la lazima ni kuwa kila aliyezaa Mwenyezi Mungu amempa dhima ya kulea. Sawa? Maana kusikia hii birthday na kuwa mtoto sasa yuko mwaka wa kwanza, kisha birthday mwaka wa pili, birthday mwaka wa tatu, si juhudi yenye kupita patupu, ni juhudi iliyopangwa na Mungu. Ndio mtoto sasa apitia hizi daraja kusudi jeweje aje awe mtu. Hatoitwa tena mtoto. Wamuona mtu yule sasa ashakuwa mtu. Japokuwa sasa wewe utadharau wale ambao wankufanya ukawa mtu. Leo watu wangapi wadharau? Lakini hili jambo jambo kubwa, ni jambo twalifanya, jambo muhimu. Nataka ulimwengu unisikie. Hakuna yoyote katika mtu, yani baba na mama, atakayezaa kisha akashindwa na ulezi kuwa yeye akaambiwa kuwa amefuzu. Kuzaa ni kulea. Kuzaa ni kulea. Licha ya kufurahika, maanake kuna wakati mwingine utaona nyumba zingine kutafanywa furaha kama hii ya birthday, lakini siku ya pili we baba na mama watatiana afiani, kutapiganwa, watu watatukanana. Yani jana furaha, yani leo furaha, kesho msiba, nyumba ijaa huzuni. Jambo hili lataka ulezi, na siku zote hawi mtoto ndio sababu ya nini? Ya matengamano au ya ugomvi au ya kuchukiwa kwa mzee na kwa baba na mama. Yani mtoto kama Mwenyezi Mungu anasema innama amwalukum wa auladukum fitna, watoto pia sehemu ya utesi, kuja kumtetesha baba na mama au kuja kumtetesha baba au mama na jirani au na ndugu. Basi hili jambo la ulezi huwa halijawa jambo, haulezi haukukamili. Ulezi uliokamili ni ulezi ambao mama atamlea yule mtoto na baba katika yale ambayo ni haki yake mtoto. Na ukisoma utaona kuna huquq. Juzi darasa ya juzi hapa MZIMLE wake za mwalimu walisomeshwa haki za mtoto kwa mzee wake. Mmoja katika zile namba moja ilikuwa yasema ni ampe jina zuri na adabu nzuri. Yule mtoto asiwe fatani, asiwe mbea, asiwe shetani ibilisi, asiwe mgombanishaji watu, asiwe msemaji urongo, mtoto asiwe apendi dini apenda dunia, mtoto asiwe yani atumia ulevi wa uraibu wa dunia na mambo mengi machafu. Ikitokea sasa mtoto baada ya kuzaliwa, furaha zote hizi za kila mwaka, happy birthday mwaka wa kwanza, happy birthday mwaka wa pili, lakini baadaye mtoto yule aje awe sumu kwa mzee wake. Tumeona juzi katika mji wetu wa Mombasa, mtoto amechukua kisu akamchinja kama mbuzi mamake, amuua mamake sababu yeye ni mvutaji bangi. Ametumia uraibu, akili haimjui kama yule mama, na kisha anaona mimi naweza mfanya lolote. Ameua, amemchinja, amemweka kitu mbali, mwili mbali, yeye ankimbia mpaka leo atafutwa. Lakini serikali ikimpata itamtia hatiani na itamfunga umri wake wote. Lakini amempoteza nani? Amempoteza mamake. Huyu kijana hata kama baadaye kujajuta na ajawe baadaye ajawe mtoto mzuri, hii ataibeba ni dhima. Hili lawama alibeba la dunia kumtoa roho mamake, mzazi wake. Na leo watoto wengi hawana hizi dhima, hawajui maana adabu kwa wazazi. Leo mtoto atakula ashibe, mamake anandaa. Leo mtoto atakula ashibe, babake hajala. Wewe ulikuwa wewe baba na mama hamwezi kula bila ya ale. Hata sengine mwanunulia yeye mwajinyima nyinyi chakula kidogo, hii watale tumlishe yeye, sisi tusikae na njaa, takula kesho mume wangu. Lakini yeye akiwa mkubwa mtoto hana imani na babake na mamake. Yeye ajifikiria yeye. Aweza kula hasa hususan kuna watu wameoa wamewatupa wazee wao. Yaani wala kizuri yeye na mkewe, mamake na babake wako mlango wa pili, hawaulizi. Hawaulizi. Aweza kuwa yeye ale kizuri lakini ampe mamake na babake kibaya. Yeye ajitwanga huku chips na kuku, ajitwanga biriani na majuice, lakini mamake ampelekea nini? Bofulo na siagi. Ampelekea sima na mboga ya mchicha. Yaani hicho ndo kikubwa, fadhila kubwa amlipa mzee wake baada ya kuwa. Dunia yasema hivi, furaha ya kuzaliwa ni furaha ya aliyezaa.
Furaha ya kuzaliwa ni furaha ya aliyezaa, ili yeye alikulea tangu uko tumboni, ushaingia makliniki ya yeshi apata tabu mwanamke wa watu, na baba naye ambao wewe kesho ndo twarauka hivyo basi, yo ulale nazo, sio za kwenda kulipa kule, mama mtweke, baba alipe. Atapata tabu na huyu mtoto mzee wake mpaka atakuja kuwa sasa ashalewa, yani wazazi washakulea. Kinachopaswa wewe kufanya baada ya na wewe ushakuwa ni kuwalea wao, kwa sababu hila tarkabuna tabaka na tabaka huwa ni stages, kweli ni stages, ni daraja za badilika. Sasa wewe ulikuwa mdogo ukalelewa na wakubwa, sasa na wao wakiwa sasa wewe ushakuwa mkubwa, wao warudi udogoni. Wazazi wazee wako watarudi udogoni, utaona sasa mili ya peta, nguvu hawana, na vile vile wampiswa. Mtu aliyepiswa kama mtoto mdogo, maanake aweza kujinya kwenye suruale akakupa kazi wewe kumtambisha. Hasemi nasikia choo, ale endi chooni mwenyewe. Sasa waona kama kuna wakati wewe ulewa umpata malezi ya wazazi na wewe uje uwalee upate nini? Fadhila zao na za Mungu. Hii jambo mimi laniuma sana. Tutafurahi lakini kumbe baadaye tutahuzunika. Watafurahi wazee kwa kuzaa, raha iliyoje! Hata kama kuna maumivu, maumivu mawili. Kuna maumivu ya ule mama anayezaa, huwa yuwapasuka, huwa yuwararuka, na huwa vile vile yuwaumia kumtoa mtoto kwenye nini? Kwenye kizazi, sasa yuwaja duniani. Haya, baba naye atapata maumivu yake makali zaidi, ataambiwa bili hapa ikuja 100,000, ikuja 70,000, ikuja 30,000, lipa bili. Pia baba apata uchungu na yeye. Hasa leo watia watu machungu, kisha wewe unkuja kuwa mtu ambaye huna nini? Huna fadhila, hulipi wema, wewe wafanya mabaya. Sasa mimi nasema hizi birthday si sherehe ya kusherehekea kuzaliwa kwa mtoto, ni sherehe ya nini? Ya stages, kubadilishana fadhila, wema, ili wewe ulifanywa wema na wewe uje ufanye wema, ama sio? Hivi ndio, hii ndio birthday bora. Birthday bora ni ya watoto kutowasahau nani? Wazazi wao, kama vile ambavyo wazazi walipata tabu na wao watoto wao mpaka ukakuwa hapo ulipokuwa. Wallahi, ukimwona babako na mamako usimwamkue, mpigie goti, umshumu ndo mwamkue, yaani mpe heshima zote za kimaumbile. Ingawa wako wazazi ambao hili hawalitaki. Mtoto atakuwa na respect na heshima kubwa, yeye mzazi si mwenye heshima. Tunao wazazi ambao pia wana wivu na hasadi kwa watoto. Mtoto anamzaa mwenye, wamtia jito, wamtia maneno, wamtia musudu, wamtia hasad, mpaka maadui wewe na yeye. Sasa kuna watoto wengine watamani, mimi ningekuwa sikuzaliwa na mama huyu na baba huyu, babangu na mamangu angekuwa fulani, kwa sababu waona zile neema za nyumba ya kina fulani. Hebu na wewe mzazi, regesha neema pia. Wajua mzazi huwa hawi na maneno mengi. Mzazi hawi na jicho refu, mzazi hawi na moyo wa kukunda, mzazi halani mtoto, na mzazi vile vile hakosoi, yani hakasirikii neema za mtoto wake. Sasa mwanao ampata gari, wamwambia wajiona una gari, tukuone basi mwaka ujao utarudi kwenye mkokoteni wako ule. Sasa mtoto ashavuka hatua, mtoto ashaneemeka, wewe wamwambia arudi nyuma, wamtaka arudi nyuma, wamlilia kilio cha kumwapiza arudi nyuma. Sasa utaona kuna watu wengi dunia hii, wallahi tena wawabadilisha watoto tabia na moyo na huruma, na wamfundisha mtoto mabaya. Japokuwa kuna watoto wakizaliwa pia wabaya tayari. Walikuwa wazuri kwenye matumbo ya mama, walipotoka kwa Mungu wankuja kuwa na ubaya duniani baada ya kukua. Yale wanasema nyewe Waswahili, kimumunya huharibikia ukubwani. Wamzaa mtoto mzuri, wamlea vizuri, ukubwani hajaharibika. Yuwa mtoto muhuni, jambazi, mwivi, kila aina ya uadui na ubaya yeye afanya. Ima ajifanyia mwenyewe au anaigiza watoto wengine wabaya. Utaona hapa sengine hutopata fadhila za siku kama hii ya leo. Itakuwa hakuna happy birthday, sio? Hakutakuwa hakuna happy, sio? Utakuwa na nini? Na angry birthday. Badili furaha huzuni, au sio? Takuwa siku ya kuzaliwa imeingia utungu hapa, sio? Baada ya kuingia utamu.
Sasa si twasema kwa niaba ya Mfalme Kaimu na hii MZIMLE na ulimwengu wote leo hii twatangaza kuwa jambo hili ni jambo ambalo ni dhima, ni jambo dhima. Ni vizuri mzazi amfanyie furaha mwanawe, kwa sababu huu umri nao hauendi ukawa wa kuendelea, umri wa kukoma, na utakapokoma uwe na kumbukumbu ya mwanayo, furaha yake. Leo hii tungekuwa tuko katika jambo la kufurahi zaidi, ingekuwa hatukupata ule msiba wa juzi, tungekuwa twangojea na birthday ambayo imevunja history duniani. Birthday yule mtoto Zainab Mohamed Ahmed Hassan mtoto mwalimu ilikuwa ya siku sawa na babake. Mtoto azaliwa tarehe 20 mwezi wa 8 sawa na babake. Kwa hivyo tungepata birthday ambayo ya mwana na babake kwa siku moja. Ikawa sasa mwalimu amevunja history record ya kuwa kuna mtoto wake amezaliwa sawa na yeye same day, katika maisha haya ya kufurahika. Lakini Mwenyezi Mungu alimtaka na hatukukataa. Tulikubali ya Mungu na atatupa wengi na wengi na wengi na wengi, na kila mtu atapewa na Mungu wengi na wengi na wengi na wengi. Ila mimi nafurahika kwa kusema kuwa aminini, mnaoniangalia kwenye kioo changu hichi duniani, mimi hapa sikutoa hata ndururu yangu. Hii shughuli sikutoa ndururu yangu. Hii shughuli imesimamiwa na hawa mamama wenyewe wenye watoto. Mimi naalikwa tu kama mgeni wa heshima. Shaona, kwa sababu wenyewe wamejipinda, wakaenda mbio, wakatafuta ndugu, wakatafuta marafiki, wakatafuta nani, wakafanya hili jambo. Twawashukuru wale wote waliochangia hili jambo, hususan Abdallah mtoto wa Swale Baishi. Twamshukuru sana, amefanya wema mkubwa, amejitolea vya kutosha. Mwingine ni Mama Faiza wa King'orani, mashallah, huyo pia amejitolea wema mkubwa hapa mahali. Na nyote mlioshiriki, mliotia kimoja au kidogo au kikubwa, pia na nyinyi twawashukuru. Twawatakia Mwenyezi Mungu awalipe kwa siku ya leo, na muwe na furaha kama walivyofurahi hawa watoto. Kama hawa watoto wawili walivyofurahi kwa kuwa leo ni siku yao kukata keki, basi inshallah na kila mtu afurahi. Iwe ni mwanzo mwema wa furaha na ni mwanzo mwema wa kuondokewa na huzuni. Hapa mpaka kufikia hapa hotuba yangu hii, na kwa niaba ya Mfalme Kaimu Idarus wa MZIMLE nasema inshallah happy birthday to you kwa wote watoto wawili, na inshallah waje wawe watoto wema na mama zao pia wapate karama za wema huo na wapate furaha ya dunia kabla ya kesho akhera, eh? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma innana nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana wa atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wa qul lana wa la takun alaina warfa'na wa la tad'ana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma farij 'anna wal muslimin. Allahumma farij 'anna wal muslimin. Allahumma farij 'anna wal muslimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al huznana sahla idha shi'ta sahla. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif waltuf bina fima jarat bihi almaqadir wa yassir alaina kull asir alayka yasir ya man la yahtaju albayan wa tafsir ilayka hajatuna shay'un kathir faqdi lana ya rabbal alamin ya muyassir yasir ya muyassir yasir ya muyassir yasir fa inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillah.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم اغفر لهما وارحمهما واسكنهما في الجنة. اللهم اغفر لهما وارحمهما واسكنهما في الجنة. اللهم اغفر لهما وارحمهما واسكنهما في الجنة. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا مجيب الدرجات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah. Amin, amin, thumma amin.
LG. Ah, LG. Na mpenzi wangu Hani, simwoni tafrani, namwita Hani haonekani. Hani, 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 ah, Hani, nakupenda Hani, we unanitisa.
Ah, basi inatosha. Kivumbi leo.
Hani, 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 ah, Hani.
Mr. LG.
Bolo bolo bolo, kuch nahi bolo, tumse pyar bolo, bolo ki na bolo, japokuwa na mchuna kang'ang'ana umo umo, hani wangu akinuna na mkatia viuno vya vibuno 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 vibuno. Hani, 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 ah, hani. Papala pam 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 pam. Papala pam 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 pam.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy
Sio ugali, hiyo ni keki, sio ugali.
Ni mke mwenzako yapakwa. Ni shangazi hiyo, ya shangazi.
Abdurrahman.
Asila ya nini? Karatasi ya nini? Karatasi ya nini? Shika. Kani shumo wanafanya nini? Nitakupa. Basi ondoeni mikono hapa, shika.
Naweza mlisha jana.
Ambaye sasa atakumlisha jani aje, atakumlisha Dida. Nani huyu? Watoto waondoke, watoto waondoke. Ondoa watoto.
Hiyo wewe hailiwi hizo.
Ni mshumaa wewe.
Wala mshumaa basi.
Ni mshumaa wewe.
Ya Abdurrahman wao. Ya Abdurrahman si Yasin.
Wewe mwenyewe.
Ondokeni sasa wanaume.
Sasa haina neno.
Asante.
Ona wanienjoy jana. Wanipaka makrimu tu. Keki wazila wenyewe.
Ah, Kakaeni chini, kakaeni chini. Kaeni chini wote. Ah, watoto wakae chini. Watoto wote wakae chini. Kelisha watoto chini. Kelisha. Kelisha. Kelisha chini kaa. Kaa, kaa. Kaa. Ah, nataka kwenda kulisha pale akalisha.
Tunataka kulisha.
Nataka kulisha. Hakuna kulishana, kulishana ni anniversary.
Sasa vipi?
Hii ni birthday.
Ndio vipi?
Wamlisha ule mtu.
Sasa alafu utajitukuaje?
Kuna tofauti ya kuzaliwa na kupendana.
Kwa hivyo nalishwa mimi.
Mara mwatana nao.
Anilishi Adija wala yeye.
Sinakulisha, tulia hapo hapo.
Angalia ambao shalisha ondoka.
Basi toka.
Wadogo watu
Kula yote.
Washa kitu ile birthday.
Ishaisha moto.
Sema mpozo wale.
Pale mtoto.
Minash shaitani